Ndani ya 69 Sports na wakati unakuwa nami Mwanaisha Lukali weki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Sheikh Rogers Mkono. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Allah.
Uko sawa sawa?
Mungu anasaidia.
Aljumaa Karim.
Tunamshukuru Mungu tumeiona na ndio hivi inaishaishia hivi. Kwa sisi ambao tunazipenda siku kama hizi hatuna namna, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu imepita salama. Tuangalie tu alasiri ndio hiyo ishaanza kusogea sogea.
Siku ya jana Mnyama mchezo wake wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Fountain Gate anaondoka na alama zote tatu muhimu na mabao matatu. Wachezaji tofauti wamefanikiwa kufunga ndani ya kikosi cha Simba. Maingizo mapya mawili yamefunga, namzungumzia beki Rushine De Reuck, lakini pia Jonathan Sowah, Simba mweusi anaingia kambani kwenye bench, kocha wa muda.
Kwangu mimi nimetarajia Simba kumfunga Fountain Gate sio story, ila story Fountain Gate kumfunga Simba. Kwa hiyo mimi sasa hivi nipo katika uhalisia, sitaki nipindishe maneno. Kwa hiyo kwangu mimi nawapongeza Simba, nimewapa kazi ambayo wameenda kuifanya vizuri, ijapokuwa mpira ni dakika 90, mpira unadunda watu wanasema, lakini kwangu mimi Simba kushinda sio story. Yaani Simba kumfunga Fountain Gate, Yanga kumfunga Fountain Gate au Yanga kumfunga Pamba sio story. Story Pamba kumfunga Yanga au Pamba kutoa suluhu na Yanga au Fountain Gate kumfunga Simba au Fountain Gate kutoa suluhu na Simba Sports. Ukiangalia katika maingizo mchezaji mmoja mmoja, timu ipo tokea msimu wa mwaka jana, msimu huu timu ipo, ila unaona kabisa wachezaji bado hawana fatiki, yani wa kukimbia dakika 90 bado. Kwa hiyo naamini kile kilio changu nilichopigia na yale mayo yangu niliyopiga, japokuwa kuna baadhi ya watu walikuwa hawanielewi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kuna watu sasa hivi wanakuja DM yangu @Rajabu Mkono 003 wananipongeza. Wachezaji sisi tunao wachezaji wazuri sana, lakini ukiangalia Fadlu Davids ndio alikuwa tatizo la kuchangia Simba kushuka viwango vya wachezaji. Na hata jana unaona kabisa hata Mzamiru alivyoingia unaona kabisa fatiki ana, ile press kwa nguvu ana, unaona kabisa ile benchi lilikuwa sio uzuri baadhi ya wachezaji. Umeelewa? Ukiangalia mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa yani timu ipo, ila tu Fadlu Davids ndio ilikuwa kikwazo. Lakini mimi nashukuru mechi imesha salama, tumeshinda goli 3. Shukrani sana.
Mchezo unaofuata mnaenda kucheza katika mchezo wenu wa kimataifa, mchezo wa marejeano katika dimba la Benjamin Mkapa. Mnyama Simba anaingia katika mchezo huo akiwa amepoteza nguvu yake kwa mashabiki kutokana na kile ambacho kilifanyika katika mchezo wa fainali. Kama shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, una utazamaje mchezo huo dhidi ya Gaborone? Mchezo wa kwanza kule Botswana, mnyama Simba ana faida ya bao moja la ugenini.
Kwangu mimi niko pale pale, nampa Simba 70% ya kushinda mechi. Nampa sababu Simba anahitaji matokeo mawili tu, ashinde au sare, si ndio? Gaborone wala anahitaji yani option moja tu ya wina, na inategemea na wina yenyewe sio goli moja. Wanataka 2 plus 3 plus 4 plus, au sio bwana, au 2-1 au 2-1 inaenda 2-1 Simba katoka. Kwa hiyo kwangu mimi naipa Simba 70%, naipa 70% mpaka 60%. Kama wachezaji wataamua kujitoa kwa ajili ya timu, kama wachezaji wataamua kujitoa kwa ajili ya mashabiki, kama wachezaji wataamua kujitoa kwa ajili ya rais wetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, mimi naamini Simba atashinda na atavuka hatua inayofuata. Sioni timu ambayo ya kuizuia Simba kwa hata kule ukiangalia, japokuwa wale jamaa wana yani kitimamu kimwili, yani wako vizuri, wanakaba, wana press, wanaachia haraka, wana nguvu, lakini bado mimi naipa Simba. Hata kama mimi ningekuwa mbetiji moja kwa moja tu ningechukua hata milioni zangu 5 ningeenda tu kumpa Simba Sports, ila mimi kubeti mimi hapana.
Mpira una matokeo yake na una matokeo ya kikatili. Namna ambavyo Simba sio mara ya kwanza waliweza kushinda away, lakini hapa nyumbani timu pinzani zikaweza kupindua meza. Namna ambavyo mnavyoingia katika mechi hiyo, unaona nini kimebadilika ukiachana na benchi zima la ufundi?
Ni hali tu ya kupambana, ni hali tu ya kupambana. Yaani Simba tu cha kwanza tu ni kupambana. Ni kupambana. Kweli mpira unadunda, tunakubali, lakini mimi kama mimi Rajabu Mkono na hata mashabiki wa Simba, sidhani kama kuna mtu labda ile mechi labda mtu ataekea labda Simba afungwe.
Umeelewa? Kila mtu waga na mtu wa nyumbani katika nchi zetu za Kiafrika hizi waga na wanampa asilimia kubwa ya kushinda. Na hata ukiangalia Simba kule amepata matokeo tu mazuri. Umeelewa? Japokuwa wale jamaa wako strong na hata sisi Santemu tushaikuja kufungwa hapa na Yudi Songo. Yaani kama unakumbuka ile tumetolewa hapa. Umeelewa? Sio vizuri tukaja tukatolewa na ile timu tukafungwa hapa, kule tukashinda goli 1 hapa tukafungwa goli 3-1. Umeelewa? Tukatoka. Lakini historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa na historia zinawekwa mradi watu waje wafanye vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi niko pale pale. Mimi bado naipa Simba asilimia kama 60, 70, yani mpaka 80. Siwezi kuwapa 100 kutokana na mpira unadunda, lakini Simba nampa asilimia kubwa ya kushinda kutokana na kikosi, quality ya wachezaji, morali ya wachezaji. Ukiangalia sasa hivi tuna Simba mweusi. Sio poa.
Jonathan Sowah.
Yule baba ana hatari yule. Yani yule hata Yanga wenyewe mpaka sasa hivi mimi naamini yani viongozi wa Yanga sasa hivi wakikaa wakijifungia yani wao wenyewe wanajilaumu kwa nini yule mwamba akaenda pale.
Yanga si wanasema wana watu.
Yupi mchezaji gani?
Wana Andrew Boyeli, wana Celestine Ecua.
Hapana bwana, hapana. Unajua labda mimi nikwambie kitu kimoja. Mpira sasa hivi ushaingia katika propaganda. Na Yanga Santemu hata kitu kibaya wanakifanya kinakuwa kizuri. Lakini ukikaa ukiangalia unaona kabisa humu kuna mchezaji, mule mchezaji hamna. Kwa ligi yetu labda anaweza akaperform kutokana na ligi yetu jinsi ilivyo. Unajua si ligi yetu ni kubwa kimakaratasi, lakini ukienda ukiingia deep kabisa. Yaani hata ukisema uiweke ligi yetu kabisa ukiingia deep, yani hata namba 10 haishiki Afrika. Yani ukiweka kabisa, yani userious, namba 10 Tanzania haishiki. Umeelewa? Yani hamna ligi mimi labda tu kwa kutokana labda tu Azam labda anaonesha labda mechi zote, umeelewa, lakini kwa quality kabisa sisi bado sana.
Ligi ya 5 kwa ubora barani Afrika.
Yaani bado sana.
Mkono mzee wa Makarama, kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Gaborone, umeona bao ngapi mpaka sasa?
Si Jumapili? Jumapili na leo Ijumaa. Ijumaa kwa sisi kidogo sio siku mzuri kwa sababu leo ni siku ya ibada. Labda Jumamosi. Jumamosi tutaangalia kama itakuja furaha basi ushindi, ikija huzuni kilio. Lakini na mimi kama mimi naipa Simba asilimia 60-70 ya kushinda mechi. Yaani ukiondoa sio na utabiri, ukiondoa na nini, lakini mimi naipa Simba asilimia 60-70 ya kushinda mechi.
70%.
60 ya kushinda mechi. Sema mechi anashinda na anafuzu hatua inayofuata.
Mtani wako Young Africans kesho ana kibarua katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Wiliete. Mchezo wa kwanza Yanga waliweza kushinda bao 3.
Sasa pale hamna kibarua, wale pale wanakamilisha tu ratiba. Kibarua pale hamna. Kibarua ni mtu kashinda goli 3. Hamna kibarua. Alafu mimi labda nikwambie kitu kimoja. Unajua katika hizi timu wakati zina Simba na Yanga, Azam, Singida zinapangwa, Yanga waandishi wa habari, mtu kama Hans Rafael, yani aliudanganya umma. Kivipi? Aliudanganya umma kuwa Yanga ndo alipata timu ngumu kuliko timu zote, lakini sisi mashabiki tulivyoangalia tumekuja kugundua Simba ndo alipata timu ngumu kuliko timu zote. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe pia sometimes nikikaa nikiwaangaliaga hawa eneo wachambuzi na natamani hata niende nikawachape bakola waseme vizuri. Yaani natamani sana.
Kwa nini?
Yaani wanazingua sana kwa sababu sometimes yani wanaaminisha kitu, alafu mwisho wa siku unakuja ukiona kile kitu ni tofauti. Kwa sababu kama Hans Rafael alishawahi kusema timu anaocheza nayo Yanga ndio timu ngumu kuliko timu zote, kuliko Singida aliocheza naye, kuliko Azam aliocheza naye, kuliko Simba. Lakini dakika ya mwisho zile mechi zilivyochezwa unakuja kugundua Simba ndio amecheza na mpinzani mgumu kuliko wote. Sasa yani hawa waandishi watakiwa wachapwe bakola. Chapa sana bakola. Maana ukiona mtu mwongo, chapa sana bakola. Yaani hawa kina Hans, sio kina chuma cha Mjerumani, hao wote hao wanatakiwa wachape bakola. Watasema tu, yani ukiwachapa bakola watasema kwa sababu yani dakika ya mwisho yani mimi nahisi kama yani hata yani wachambuzi sometimes wana effect kubwa sana ya kushusha yani hata wachezaji viwango. Yani wanaongea uongo mwingi kuliko sana uhalisia. Maana kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati Hans anamchambua mpinzani wa Yanga, niliamini kabisa kuwa Yanga anakutana na mpinzani mgumu, lakini nilivyomuona nikasema ni yule hakuna timu dhaifu kama ile. Yani katika hii raundi ya kwanza hakuna timu ambaye dhaifu timu za Tanzania zimecheza nazo kama ile timu ya Yanga aliocheza nayo. Yani timu dhaifu mno. Yani ile pale hata ukichukua hii Kariakoo United wanashinda mechi. Kwa hiyo pale mimi sioni pale mimi mpinzani mgumu kwa Yanga. Pale naona tu Yanga akachukua pointi zake 3, labda na magoli 4, kwa sababu timu yao wenyewe ndio bado, timu yao bado ina struggle. Kwa hiyo hiyo mechi ni mechi ambayo ya kwenda kuuzilishia, wamfunge goli nyingi mradi waendelee tu kufanya vizuri, lakini mimi Yanga nampa 100%.
Ali Shabani Kamwe ameahidi siku hii ya leo kwamba kesho Young Africans ikicheza mpira ambao hauna burudani, basi mashabiki mbalimbali waende wakamchape bakola.
Yule kwanza Bakora kwanza alimi kwanza tumchape kwa sababu ile ndoa yake kwanza mpaka leo bado hajazaa matunda. Kwa sababu huwezi kuoa mwanamke mpaka leo hatujui lolote, hatuoni hata ujauzito, hatuoni nini. Kwanza moja kwanza tuanze kumchapa yeye Bakora. Kwa nini yeye ameoa mwanamke mpaka leo hatuoni dalili yoyote. Sasa kati sasa wewe mwanaume mwezi tu.
Mkono wa ndoa si bado changa jamani.
Mwanaume mwezi tu, mwanaume wewe sema nini? Mwanaume mwezi, yani mwanaume akioa leo mwezi tu, mwanamke anakwenda hospitali. Umeelewa? Sasa tumchape yeye kwanza Bakora, atuambie inakuwaje, mbona shemeji yetu si yani hatuoni lolote. Tumchape yeye kwanza. Umeelewa? Kwa sababu yule sometime yule anazingua, yani sometime anaongea vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo yule kwa hiyo sometime
Ndoa yao inasemekana wameachika, wameachana.
sasa ndio tumuulize imekuwaje? Yeye ataacha wangapi? Kwa sababu wanawake 90% hao wote si wanafanana. Yaani Mariamu sasa na Halima tu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kwanza tuanze kumchapa yeye Bakora. Kwa sababu kama mimi hapa nipo kwenye ndoa mwaka 15. Sasa yeye mwezi na yule hii ndoa sio ya kwanza. Umeelewa? Sio vizuri. Ukiangalia sio alichana sio na mwanamke sio akaachana mpaka sio anataka kujiua. Yule naye juzi kaza. Alafu kwanza yule unahisi kama yule mpigaji tu. Unajua yule mpare. Yule unajua mimi nahisi kama sasa hivi hizi ndoa ni kama vile mitaji. Yule ikapiga sana hela ile ndoa ile. Mimi naamini ile ndoa akapata hata milioni 100 yule. Haki ya Mungu nakwambia hizi ndoa sasa hivi za kuchangia hizi tuangalie hizi. Kama watu ambao kwenye media madalali tu hawa. Hawa wote madalali hawa. Haki ya Mungu nakwambia. Wewe ndoa rafiki yangu kaoa yule pale. Yaani hata mwezi hamna. Au sio bwana? Alafu watu wameachana. Alafu anakwambia natangaze ndoa nyingine, nianzishe group la WhatsApp, yani watu wanichangia. Sasa ndio nini sasa? Kwa hiyo yani unaoa tunakuchangia, tunakupa hela unakwenda kujenga, si ndio? Lakini mimi sishangae yule pale si mtu wa kaskazini, Mpare, Mchaga, wote wale wale tu. Wajanja wajanja tu.
Wewe ungedai mchango wako.
Mimi hapa ningemchangia, ningeenda kuchukua mchango wangu. Sasa inakuwaje? Mimi mapema tu. Aha. Sasa unafikiri mimi yani mimi wewe mimi nikupe hela yangu afu shemeji yangu wenyewe umeachana naye, hakuna lolote, afu hela yangu umechukua mapema tu nige hela yangu.